أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا نشرك به شيئا ولا نتخذ من دونه وليا. والحمد لله الذي له ما في السماوات والأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده المصطفى ورسوله المنتجب، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, leo siku ya Jumapili tarehe 10 ya mfungo tatu, tumesimama hapa katika mahali patakatifu msikiti kutekeleza ibada ya salatul Eid. Na idi hii ni Eidul Adha. Idi hii ndiyo idi kubwa. Idi hii imefungamanishwa na yambo kubwa, kama vile idi ile ya fitr imefungamanishwa na saum. Ibada ya saum ambayo yatekelezwa na Waislamu mwezi wa Ramadhani, wanapomaliza ibada ile wenda katika kusherehekea idi. Na idi hii imefungamanishwa na nini? Idi hii twaweza kuiamkua ni Eidu Dhikrayat, kama ambapo mara nyingi nimezungumza mambo haya. Waweza kurudia mfano tu tukuwa Suratu Maryam kama mfano, na kuna mifano tele kwenye Qur'an, lakini itunde tu Suratu Maryam uisome, kisha hata kama huelewi Kiarabu, lakini jaribu tu kuangalia zile aya zilizotaja wadhkur, wadhkur, wadhkur fil kitabi Maryama, wadhkur fil kitabi Ibrahima, wadhkur fil kitabi Ismaila, wadhkur fil kitabi Ishaqa. Wadhkur, wadhkur, wadhkur. Ndilo neno ninalokusudia ni Eidu Dhikrayat, kurudi katika memory ya historia yetu, kujaribu kupekua katika yaliyopita. Idi hii ni idi ya fungamana na matukio ya Nabii Allahi Ibrahim na Nabii Allahi Ismail alayhima wa ala nabiyina wa alihi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad.
Hapa kuna nukta muhimu ya kielimu, nataka tuisikize kielimu, sitaki tuisikize kimizozo. Katika ilmu mantiq ama ilmu falsafa wana kitu wanakiita illa na ma'lul. Mfano, moto ni sababu ya kutoa moshi. Moshi wasababishwa na nini? Na moto. Sasa waitwa moshi ni ma'lul na moto ni illa. Kuna baadhi ya zitu zaweza kuwa zina ma'luli moya, musabbab moya, sabab ina musabbab moya, naweza kupata sabab ina sabab, musabbabain au iddat musabbabat. Moto hutoa moshi, moto hutoa mwangaza, moto hupisha na kuchoma. Hizi zote ni maalulat za moto, zote zasababishwa na nini? Na moto. Mwangaza wasababishwa na moto, hausababishwi na moshi. Moshi wasababishwa na moto, hausababishwi na mwangaza. Lakini moshi na moto zaandamana kwa sababu zote zatoka kwenye nini? Mwangaza na moshi zote zatoka kwenye moto. Nataka kufika wapi? Watu wana mughalata kubwa. Idi ya haji haikusababishwa na haji. Idi hii na haji zote ni ma'lulaini za Ibrahim. Hiki kitu tataka kifahamike sana. Idi hii tunayoiswali hapa si kwa sababu watu wamekwenda nini? Haji ha. Na wanaokwenda haji si kwa sababu sisi huswali nini? Idi. Sisi tunaoswali Idi na walokwenda haji sote twafuata sababu ya wadhkur fil kitabi Ibrahim. Lakini ndio maana nikawaambia haji si illa ya Idi na Idi si illa ya haji, bal al-Eid wal-hajj ma'lulani li'illatin tarikhiyya wa hiya dhikrayatu Ibrahim. Sasa sisi mara nyingi huchanganyikiwa tukauona moshi umesababishwa na mwangaza, kwa sababu tunaziona zimefuatana, lakini mwangaza na moshi hakuna kitu kimoja kilichosababisha mwendani wake, zote zafuata nini? Kwa hivyo kukitokea la kutokea, moshi usitoe mwangaza kwa kipindi fulani haimaanishi kuwa hakuna moshi, hakuna moto. Usitoe mwangaza haimaanishi kutakuwa hakuna moshi, wala hazifuatani zitu hizi ziwili. Hapa ndipo la kimsingi sana watu watakaofahamu. Na kwa msingi huu Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliswali Eidul Haji kabla ya kuhiji, kabla Uislamu kufaradhiwa nini haji kwa miaka 3, wanazuoni wengine kwa miaka 5, wanazuoni wengine hunena kwa miaka 6. Waislamu walianza kuswali Idi kabla hawajaanza kwenda. Waislamu walifunga Arafa kabla ya watu hawayasimama wapi? Arafa. Haya ni mambo tu nimetaka kielimu kuyazungumza, pamoja na kwamba natambua ikhtilafu za kifikihi ziliyoko za matalia ambazo mimi mara nyingi huzungumza, zote ni rai ziko za kifikihi, zote ni rai zimetegemewa na maulamai wa Kiislamu wakubwa wakubwa, na wale wanenao kuandama kila uonekanapo na wale wanenao kuandama kila mtu wake. Hizi zote ni rai za Kiislamu za fiqhi ya Kiislamu, hazisababishi kila mmoja kumtoa mwendani wake kwenye nini? Kwenye dini. Kwa hivyo sisi tuko kwenye Eidu Dhikrayat. Sisi tumesimama hapa twataka mawasiliano moja kwa moja na Ibrahim, sio mawasiliano na walioko wapi? Maka. Kwa sababu walioko Maka wao pia wamekwenda kutafuta athari za nani? Za Nabii Allah Ibrahim. Aliposimama akampiga shetani, aliposimama akamtinda nani? Nabii Allah Ismail. Alipokwenda mbio Hajara, kama nilivyoelezea majuma yaliyopita katika kuizungumza albu'du tarikhi waljografi lilhajj. Wale waliokuwa na mimi katika khutba za juma kwa wiki zilizopita. Tuko mbele ya Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim atufundisha nini?
Sisi na walioko haji. Atufundisha mambo mingi Nabii Allah Ibrahim. Kwanza Nabii Allah Ibrahim atufundisha jukumu letu kama binadamu tulotaguliwa na Mungu kupoa cheo cha khilafa katika hii ardhi. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sisi tumeitwa katika hii ardhi ni khulafa. Wadhifa wetu ni nini kama makhalifa? Majukumu yetu ni nini? Iqamatu tauhid, kusimamisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii ardhi, kuvunda miungu ya bandia yote ambayo alama yake ni lile shoka aloshika Nabii Allah Ibrahim akayavunda yale masanamu. Sisi ni makhalifa katika ardhi kusimamisha ibadatullahi alwahid, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila ya kuwa na ibada ya watu wengine ya aina yoyote. Sisi tumeletwa katika ardhi kulinda maisha, kulinda maisha, sio kumwaga damu. Na ndio utamuona malaika au utawaona malaika walipopoa habari hii kwamba mimi namuumba mwanadamu, komenti yao walotoa ni kwamba ya Allah, mbona wapeka watu wenda kutawanya damu kwenye ardhi? Kwa maana malaika walikuwa waelewa hapa ardhini si mahala pa kutawanywa nini damu. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. E Mola, wataka kumpeka katika ardhi mtu ambaye ataleta ufisadi na kumwaga damu? Kwa maana kinachotakikana ni kinyume cha haya mawili. Kinyume cha ufisadi ni kufanya islah, kusimamisha uadilifu katika ardhi. Kinyume cha safku dima, umwagaji damu, ni ihya, ni kulinda maisha. Na ndiyo Qur'ani ikatwambia mwenye kuua nafsi moya isokuwa na hatia fakaannama qatala nnasa jamia, ameukosea uhai ambao Mwenyezi Mungu ametaka ulindwe hapa katika hii ardhi. Sisi tumeletwa kwenye ardhi kuwajibika na ahadi na amana tulopoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutukue masulia yetu kila mmoja katika sisi, kama vile Nabii Allah Ibrahim alivyowajibika ipasavyo, mpaka Mwenyezi Mungu akanena alifaulu mtihani. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, Mwenyezi Mungu alimpa mitihani Nabii Allah Ibrahim. Mitihani si mitihani ya kushikwa na huma. Mitihani alipoa Nabii Allah Ibrahim si mitihani kwamba alikuwa na mali akamuondokea. Mitihani aliyopewa Nabii Allah Ibrahim ni misukosuko ya kisawasawa ya kukabiliana na mabopari, ya kukabiliana na madhalimu, ya kukabiliana na wale watakao kuutoa ubinadamu katika malengo yake katika ardhi kuupeka katika malengo mengine, wakiwa mfano wao ni wale tuliowaona katika historia kama kina mafirauni na wengineo ambao wengine twaishi nao mpaka leo. Alifaulu. Mungu mwenyewe ametoa shahada, asema fa atammahun, akatimiza vile tulivyotaka hayafanye. Mwenyezi Mungu anena qala inni ja'iluka linnasi imama, akampandisha cheo, akamwengeza mawqi'ul imama. Baada ya kuwa ni nabii akawa ni nani? Ni imam. Huyu ndiye Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim atufundisha sisi, wakati ikiwa umebeba katika akili yako, katika kifua chako, Kadhia takatifu inaostahiki kutetewa kama dini yako, kama historia yako, kama ardhi yako, basi kingine chochote chaweza kuwa ni rahisi hata yakifika masala ya kumtinda mwana. Hakuna thamani itakuwa ghali mbe ya kadhia takatifu ulioibeba wewe kwa ajili ya kuitetea. Atuonesha namna gani alikuwa tayari kusacrifice. Mungu alipomwambia nenda kamtinde mwana, hakuzinga wala hakuzunguka. Alishika kisu akanoa na akamweka mwane kwenye shingo na akakisukuma kisawa sawa kama mtu atindao kukata. Nabii Allah Ibrahim alitinda. Watu wengi ufahamu kwamba Nabii Allah Ibrahim alitinda kwa sababu hakuwa amekiendao kukipeka kisu akaambiwa basi, la, alikinoa akamfunga kamba mikono na maguu, akamlalisha kwa wasia wake mwane. Alimwambia baba, nifunga kwa sababu ni utungu kisu, nisije nikatatarika ukashindwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Nazungua uso wako. Amwambia babake, wakati ukishakukiweka kisu kwenye shingo yangu, zungua uso wako, usiniangalie tena, ili lisikupite katika moyo sikitiko ukaweza kuasi amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Ibrahim akakinoa kisu kisawasawa na akakiweka kwenye shingo na akakisukuma. Muarikhina watuambia alikuwa akikivuta akikipeka hakikati kisu, lakini yeye akipeka kikati. Baadhi ya riwayati yanena alikuwa akirudi akikinoa tena, akikiona kibado ni nini? Ni kizivu, akikiandika kisu, akikiweka mahala popote ukata, akikiweka kwenye shingo ya Nabii Allah Ismail na akikisugua na kukisukuma, kisu hakikati. Kwa hivyo mimi kwa imani yangu Nabii Allah Ibrahim alimtinda Nabii Allah Ismail, sababu zile stage ngumu zote ashapita. Alikipeka kisu akakisugua kwenye shingo, kukata na kutokata sasa ilikuwa si maamuzi yake. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, wanadainahu ayya Ibrahimu qad saddaqta ruya, umetekeleza ndoto. Na ndio maana faatammahun, aliyakamilisha mambo yale. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia bas, sababu mimi lengo langu ilikuwa sikutindwa Nabii Allah Ismail. Mimi lengo langu nilikuwa sio kukuyua imani yako iko kiasi gani. Mimi nakuyua. Mwenyezi Mungu si maana alikuwa hamuyui Nabii Allah Ibrahim mpaka amtest. Ilmu ya kutest ni elimu yetu sisi, si elimu ya Mungu. Mungu akijua kitu kabla hakijakuwa, alikuwa ataka kutudhihirishia sisi, mumewaona watu wenye imani kiasi hiki, tupate sisi kuyua, sio apate Mungu kuyua. Mungu alikuwa ayua, amwambia mimi nilikuwa nayua, lakini nilikitaka ulimwengu waone wewe ni mtu aina gani. Kwa hivyo sikutaka atindwe Nabii Allah Ismail, akateremshwa kondoo ambaye ndio wengi katika sisi leo katika matendo ya Idi na ya haji twafanya nini? Twatinda, kumuigiza Nabii Allah Ibrahim. Lakini pale tunapotinda tunataka tuifahamu ile filosofi ya kule kutinda. Tunataka tuifahamu ile filosofi ya lile tendo linalopitika kwa ule mnyama. Usibaki kwamba umetoa shilingi 5,000 zako mfukoni, umekwenda kununua mbuzi, umekwenda kununua kondoo, umekwenda kununua ng'ombe, umemweta ametindo, ameawanywa, ipite hivyo. Si sadaka ile peke yake, ina maana zaidi ya nini? Ya sadaka. Ina maana ya wewe kufikiria uko na uwezo kiasi gani wewe kujitolea wakati kukihitajika ujitolee. Haya ni masala watu watakawasimame mbele ya Nabii Allah Ibrahim. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuja akamsifu Nabii Allah Ibrahim kwenye Qur'ani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu hasifu kwa kupakana mafuta kama sisi.
Kwamba huwa saa nyingine tumepambana kwenye majukwaa, tunataka kufurahishana, tukapeana majina tulionayo na tusokuwa nayo, tukapeana zeo tunazostahiki na tuzisostahiki. La, likitoka neno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limetoka mahali ambapo hakuna pahala pa kweli paweza kutoka kama mahala pale. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Mwenyezi Mungu amsifu siddiqan, mkweli, si mkweli wa maneno peke yake, mkweli wa kila kitu katika zitendo zake. Huyu ndiye Nabii Allah Ibrahim ambaye leo tunataka tumwete katika maisha yetu ya kila leo, tujiulize sisi tuko tayari kiasi fulani kuwajibika kiasi gani? Tuko tayari kiasi gani kusacrifice? Tuko tayari kiasi gani kujitolea kwa ajili ya Uislamu wetu? Tuate mambo ya jihadi ya kwenda kufa nini? Kuna mambo hayatahajafika mambo kwenda kufa. Mambo very simple. Mfano tu mimi nitawaambia, wengi katika sisi Uislamu tumeupa ziada ya mambo yetu na umri wetu. Ziada, kizidicho ndio huwa cha Uislamu. Uislamu umesisitiza mathalan sadaka. Sadaka inao faida. Sadaka huondosha balaya, sadaka hupoza maradhi, sadaka nini. Lakini falsafa ya kijamii ya sadaka si kwamba ungoje wewe paka uwe mgonjwa. Mwenyezi Mungu hakunena mkiwa wagonjwa toani sadaka. Angaliani kwenye Suratul Baqara yatuambiaje? Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Sio? Man humul muttaqun? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na tulichowapa watoa. Na wanazuoni wa balagha wanena ikiwa kwa fi'l mudhari inamaanisha istimrar na dawam, inamaanisha kitu cha kuendelea kila leo. Si masala ya uketi mpaka nyumba mpya yataka kufunguliwa ndio ukumbuke kwamba kuna sadaka yataka nini, yataka kutolewa. Sio uketi wewe mpaka kuna mtu hawezi mambo yake humwendea makosa ndio uankue watu. Utasikia mtu zengea kuna mayatima ustadhi huko nini ya uzengea mayatima? Ah, wajua alikuwa nitaka kufanya mayasini pale nyumbani, nitaka mayatima. Yani yatima huyu wewe wataka kumgoja ngoje mayasini ndio aishi? Ha? Yatima ambaye ana mahitaji ya kila leo ya maisha yake, huyu ataishi kwa kungoja mayasini? Siko dhidi na mayasini jamani, narudi pale pale. Sadaka inao fadhila zake, huondosha maradhi. Kweli mtu akiwa na maradhi atoe sadaka, lakini filosofi yake ya kijamii tusiiondoshe. Lakini ni hayo, ni katika Uislamu twaupa zaidi. Paka pale tumekuwa na jambo pia, paka pale tumekuwa na mambo yetu, tuna mechi tunataka tushinde, tuna kadhaa tunataka liwe, una harusi ataka kuiondoshea mahasidi, una kadhaa, ndio wewe wapanga masala ya kutoa sadaka. Vipi jamii yetu itaweza kuendelea katika sekta kama hizi tofauti za kiuchumi, za kielimu, ikiwa hakutembei hizi pesa? Vipi? Hatuwezi kuendelea. Waislamu walikitoa mengi zaidi, wakibakisha katiti katika mali yao wakiupa Uislamu. Mungu hajatulazimisha tutoe yote, wala mimi siko kwenye lugha ya kuambia wewe utunde mali yote uyape Uislamu ubaki fukara. Sitokuhitaji wewe ubaki tajiri. Uislamu wahitaji matajiri na wahitaji waongezeke, sio wapungue. Leo katika jamii yetu ya Lamu, mfano, ikiwa tuna matajiri kwa saizi yetu, kwa sababu bahari ya Tungu ni mai Kikombeni, sio? Tunao matajiri saizi yetu 10. Tukataka tufanye bidii kila baada ya mwaka miaka 20 tuongezeni 5, tuwe 20, tuwe ni 30.
Na hii si masala kwamba tumekuwa watu wa dunia tumesahau akhira. Hiyo akhira twaitaka kwa nini? Kwa senti. Lakini haya yataka watu kujipanga katika masala ya Uislamu na kuupa Uislamu nafasi kubwa. Nimetoa tu mfano wa nini, wa senti mimi. Toa mfano wa wakati wako. Wakati wako unaupa Uislamu, wakati wako unaupa jamii yako. Tusende kwenye masala ya kupigana. Angalia juzi tu. Ni mfano mzuri sana ule. Sijui ni masaa 4 au 5, wenye maboti tu, wenye maboti tu. Mliuona muyu ulikuwa vipi? Mliiona serikali ilibabaika kiasi gani? Na mimi nilijua haikrosi saa 6 mtaankuliwa, mtakubaliwa kila kitu, hata kama mkuhadawa murudiwe baadaye. Kwa sababu walikuwa hawataki muione ile ni sample twaweza kuipeleka pangine. Kwa sababu walikuwa hawataki hiki kisiwa kitingisike. Mkikitingisha mutapata mtakalo. Hayataki majiwe wala bunduki wala nini. Haya ndio ile nikiwaambia kila siku. Hayataki fujo, yataka kusacrifice tu kidogo. Kusacrifice kama wewe hula mara tatu ukaamua wiki hii tutakula mara moja. Kusacrifice tu kidogo, kama alikuwa wewe fanya kama boti yako imetoka yataka kalafati imepandishwa wiki mzima hutiwa kalafati, huwa ukifanya nini? Nafanya wiki moja mzima hatuna nini? Hatuna kazi. Tutakufa kwa njaa? Hatufi. Fanya wiki moja duka halikufunguliwa, soko haikufunguliwa. Kama walivyokuja kuwafuata juzi kuwaambia rudini muendeshe maboti, hayo mambo tutapangwa kamati yazungumzwe. Watakuja kuwafuata kuwaambia curfew, tutapanga kamati izungumze, lakini rudini tembeani vile mtakafu. Siku 3, siku 4, siku 5, siku 6, wataka twende twende tuusizi munyi bila hezita. Na wao watusikia sasa hiyo. Kitu cha pili leo sitaki kuwarefushia, ilikuwa nataka nizungumze juzi juma, lakini kwa hali iliyokuwa sikuweza kuzungumza. Juma lililopita, kabla ya juma hili la juzi, lile lililopita, mimi nilikuwa siko kwenye Mui. Niko hapa Mui lakini siko kwenye kinachoendelea ni nini. Nilikuwa na mashughuli nyumbani na nini. Kufika hapa napanda mimbar siku ile ya juma, ndio napoa habari kwamba kuna majesu, kuna na habari kwamba kwa pangwa maandamano. Ikawa mimi ile habari sijai digest vizuri. Ndio nikatoa tu statement kwenye hutuba yangu nikasema hakuna pangao maandamano, wala mimi sikuwa na habari yoyote kwamba kuna maandamano. Lakini baadaye kutoka hapa nimefuata yale mambo, nimeyafuata, nimeona kuna muhimu, kuna baadhi ya zitu niziweke sawa. Kitu cha kwanza nataka kuwaambia hawa wakubwa wa serikali, kuanzia county commissioner na mpaka afuatiao tini, amu mukitokuwa na mato mutafungwa njuga. Na zengiani hao wawaletea habari wa wafasirie hili neno. Amu mutafungwa njuga. Pili, kumeundwa informers wengi siku hizi katika sisi. Mimi naelewa kila serikali yahitaji intelligence. Kila serikali, hata ya Kiislamu. Tukiwa na serikali yetu ya Kiislamu, hakuna serikali itakwenda bila ya nini? Ya intelligence. Kwa ila utamalizwa wewe ulele kitandani. Intelligence yafanya kazi, yataka kuangalia usalama wa nchi, yataka kuangalia usalama wa kila eneo. Lakini watu watakawaelewe sana, hususan ikiwa kuna vijana wetu wako ndani hapa. Wasiketi wakipikishwa habari wakizitamshwa. Mimi huyanena kwa maspika, na wao huya kuzinunua CD, na wayua kwa maina kila yao kuzinunua CD, na wao uketi wakisikiza. Na mimi ikiwa nina yambo hulipanga la kisawa sawa, ikiwa nalo silineni hapa kwenye spika, tawafanyia tu.
Tangu nilipoamua kwamba mimi nanena, nazungumza katika nchi inaodai ina demokrasia, nazungumza katika nchi inaodai yalinda haki za binadamu, nazungumza katika nchi inaodai kwamba tuna haki ya kueleza zile haki zetu, na ikiwa hawawezi kuvumilia masikio kusikia ukweli, wafunge masikio yao. Sisi midomo yetu hatufungi, na hatuna hidden agenda. Na sineni maneno haya kuambia kwamba nitaka kujitakasa, wala siji kujitakasa kwenu. Na kama nao hidden agenda hamgoliona hapa, haya upangwa sampuli nyingine. Twayayua vizuri, twayaelewa tukiyataka, lakini hatuko kwenye stage hizo. Sisi tuko hapa ni kwetu, yaliyoko hapa ni mali yetu, walioko hapa ni wanawake wetu, ni vijana zetu, ni wazee wetu, ni ndugu zetu. Hapa nkwetu. Na ndugu yangu unaopeka habari, si mahala pazuri ulipowekwa kwa Uislamu wako na kupa nasaha, kwa uzalendo wako, kwa mustakbali wa maisha yako. Tumewaona wengi mwisho wamefika wapi? Kwa sababu watu wanaopambana si darusi, si darusi mbakubwa ulimwenguni wanaoendesha hizi zita pande zote mbili. Ikiwa watu leo wamefika kuitukua karibu nusu ya Iraki kwa masaa, sijui mwafuatilia nyinyi habari, kwa masaa wameitukua nusu ya Iraki karibu ilikuwa yendao. Ni mafikiri hao watu aina gani hao? Ikiwa watu leo waipeka mbio dola kama ya Syria kwa miaka mitatu, hata hizi kina Kenya naye wakipigiwa shuzi ukimbilizanya wote hawa. Salama. Kuna jeshi huku, mtaso tupu hizi. Watu wamepeka mbio majeshi Amerika na ala zake na satellite zake alizonazo na kila kitu apekwa mbio katika ulimwengu. Wewe wangia kati katika mtezo uno kwa sababu tu ya kwamba wewe wataka kujipendezesha kwa wakubwa, ama umepoa shilingi 200 300 wafanya kazi, tunda habari huku ukienda kupeka huku, kuna na wengine huku observe wewe pia, na wao pia wana watu wao. Sharti ujue habari hizo na wakuobserve wewe. Na hii serikali inaokutumia wewe kupeka habari haitakulinda ukiadia wakati wako, haitakulinda kabisa. Utatingwa, utafanywa la kufanywa, utukuzike la ilaha illallah, tukupeke maziarani, kutabaki simwandia Waswahili mali ya kiliwa pasaliepo maneno. Kwa hivyo mimi nawatahadharisha huu udaku wa kiupuzi na zineno zineno, na kwamba kila mtu apenda yeye kuambiwa fulani uko karibu zaidi na kina nani na kutukutukua zineno. So mimi nimeyafuata haya maneno na nimeyapata mpaka ndani, na habari zilizopelekwa kwamba Juma kwa pangwa nini na majina yaliyopelekwa wanaopanga mambo yale, habari za urongo mtupu. Kwa hivyo tartibuni, min alasaf mimi yaendeme maina na sitaki kukashifu mtu, nataka kuwayua na kupanga list. Min alasaf paka wanawake vijana zetu, hii yasikitisha jamani. Kwa hivyo mimi nachukua fursa hii ya Idi na katika mimbari hii sio kuwakejeli wala kuwakashifu wala sitaki kutaja mtu wala sitaki itumiwe hii habari watu kuanza kuwekezana nini zidole. Sisi hatuhitaji, mimi hunena kila siku, Uislamu wahitaji kuongeza watu, hahitaji kutoa watu. Wale wanenao wen kafiri, wen kafiri, hutupunguza nyinyi sasa badala ya kufanya nini? Kutuongeza. Na sisi pia twahitaji kuwa wingi katika mapambano haya, hatuhitaji kutoana. Siande we ni mnafiki, we ni mnafiki, we ni kibaraka, we ni kibaraka. Tukishtuka asilimia 50 60 ya mui tumeufanya nini? Na hii ni katika mbinu pia mwana chonjo ya kutiliwa kwamba mara utaambiwa fulani ni kibaraka, fulani ni mfoma, fulani. Kwani na hadhari na vitu kama hizi, wasitugonganishe sisi kwa sisi.
Lakini pia twawapa nasaha wale wamezoghurika au wamezoteleza au waona hawa hawawazengei shababu. Shekhe, shababu hufanya kazi nao hawa, na wawajua wakiwataka watawapata iye. Kama Amerika shekhe imeketi imewasaidia Daesh Syria miaka 3 jamanini, hatufuati mambo sisi, hatusomi mambo. Leo Amerika yaongoza tena zita kuwapiga wale walokuwa wakiwapa silaha miaka 3 Syria. Yao yaongoza zita kuwapiga wale miaka 3 tu, yuzi kwa yana 2011 mpaka 2000 ngapi? 14. Hayawezi kuwa ni mfano haya mambo mbele ya mato yetu tukaona mtezo hunu mtezo wao ulimwenguni ni mtezo gani? Ndugu zangu, namaliza hiyo ni idi watu wapate kwenda kutembea. Lazima muyu ufikirie kwamba baada ya sasa lazima ifikiriwe curfew istopishwe. Ni vipi? Na mimi nanena atakao kutumia njia za kidiplomasia ahlan wa sahlan, atakao kwenda kotini ni sawa, atakao kufanya maandamano ni sawa, atakao kufanya mgomo ni sawa. Almuhimu tuwe kullu turuq tuaddi ila Roma, sio wanatuambia ndia zote za kufikisha wapi Roma? Na Waarabu kwambia kalamuna shatta wa husnuka wahid, maneno yetu tofauti tofauti, lakini uzuri wako ni mmoja. Tulenge mahala pamoja, lakini twaumizwa jamani, mahoteli yauzwa, mahoteli yafungwa. Na mtu asiniambie kwamba wazungu wale, utetea wazungu, tutetei wazungu sisi, wala hatuko hapa, lakini tuangalia ile hali ya kijumla inavyozorota ya nini, ya kiuchumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asamana Allahu wa iyyakum bittaqwa wa ja'ala al-akhirata khayran lana wa lakum min al-ula. Inna ahsana al-hadithi wa ablagha maw'izati al-muttaqina kitabullahi al-aziz al-hakim. A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa safa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.